Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, watazamaji wetu wa chaneli hii ya Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria Bin Kaguo. Hapa niko katika msikiti wa Mukurwe-ini, ni kaunti ya Nyeri. Hapa ni katika nchi ya Kenya, kwa wale ambao ni wageni katika chaneli hii. Kaunti ya Nyeri ni kaunti ambayo imegusa Mlima Kenya. Kwa hivyo eneo la Mlima Kenya, wale ambao wanalifahamu basi tuko hapo, na hapa ni sehemu ambayo inaitwa Mukurwe-ini, na ni sehemu ambayo huu msikiti unauona hapa nyuma yangu ni msikiti wa kwanza kabisa katika sub county hii. Na vile vile hapa tuko na mjengo wetu ambao tumekuwa tukiwaomba Waislamu waweze kusaidiana na sisi tuweze kukamilisha. Alhamdulillah, kuanzia msikitini na nyumba ambayo iko katikati hapa, katikati ya madrasa ama markaz na msikiti, kuna vyoo vya msikiti na kuna nyumba ya imamu. Hapo ndipo makazi ya imamu, anaishi hapo pamoja na familia yake. Watukufu wa Islam, niko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwaomba tena leo ikiwa ni Ramadhan tarehe 22 mwaka 1443 Hijiria, sawia na tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2022. Inshallah, kuwakumbusha tu ni kwamba majengo haya yote kuanzia msikitini mpaka pale ambapo mnaona jengo hili liko nyuma yangu ambalo sasa hivi tunafanya sakafu ya tatu ama third floor, yote yamefanyika kupitia usaidizi ama michango, wewe na sisi, wewe mtazamaji wa Straight Path Dawah. Kwa wale wanaofuatilia, hao ndio waliochangia. Kwa hivyo inshallah tunawaomba tena na tena tuweze kushirikiana tena, tuhakikishe kwamba tunapata materials zinazohitajika kwa ajili ya kumalizia mjengo huu ulioko nyuma yangu inshallah. Tunatarajia tukifikia mwisho wa mwaka huu 1443 Hijiria, inshallah tutakuwa tunakamilisha jengo hilo ili tuweze kuanza kuwatafuta au kupokea wanafunzi watakaokuwa wanataka kusoma katika eneo hili. Jengo hili inshallah linataka kupigwa plaster. Kwa hivyo tunahitaji magari ya mchanga sio chini ya magari 5 kwa ajili ya kupiga ndani na nje, na vile vile kwa kuwa tunataka kukoroga pale juu tunahitaji kuweka slab. Alhamdulillah, chuma tulishaonyesha kwamba chuma zipo na zinangoja tu mafundi waweze kutandika zile mbao pale juu. Inshallah, kitu kingine kinachohitajika hapa kwa dharura sana, tupate madirisha. Second floor na third floor hakuna madirisha. Kwa hivyo tunahitaji madirisha inshallah. Vile vile tunahitaji simiti kwa ajili ya kupigia plaster. Inshallah tukimalizana na plaster na madirisha tunahitaji kuweka wiring. Kwa hivyo inshallah kunahitajika nyaya, na vile vile mpenzi mtazamaji usahau kwamba kuna mafundi wanafanya katika mjengo huo. Mafundi ni wengi, sio chini ya mafundi 12. Kwa hivyo pia kila siku wanapata malipo yao. Kwa hivyo inshallah usione kile unachokitoa ni kidogo, huenda kinalipa mfanyakazi kwa siku moja, au huenda kitanua mfuko wa simiti au kikafanya kheri nyingine, kwa sababu mjengo huu ni unaenda kwa kushikamana. Kwa hivyo hakuna ambaye tunamwona ni wa chini au wa juu. Inshallah mwenye kingi mwenye kidogo, sote tukishirikiana tutaweza kukamilisha mjengo huu inshallah kwa njia nzuri kabisa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tufikapo hata mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani inshallah takuwa tumejitahidi ili kuweza kukamilisha kheri hizi inshallah. Tuchukulie hizi ambazo hizi siku chache zimebaki kufanya kheri hii, na malipo yake mnajua Uislamu ni kubwa sana, Mwenyezi Mungu atalipa badala na badala. Amin. Inshallah mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni ukumbusho tu, kama hujachangia au kama umechangia, basi ukirudi tena mfukoni ufanye kheri hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipeni fi dunia wal akhirah. Kwa wale ambao wametoa kwa ajili ya marehemu wao, wazazi wao, Mwenyezi Mungu awarehemu, na vile vile Mwenyezi Mungu atukubalie katika amali hizi tunazozifanya, atukubalie sala zetu na visimamo vyetu vya usiku, na vile vile atukubalie na saumu zetu insha Allah, na katika sijida zetu insha Allah Mwenyezi Mungu vile vile atusikilize dua zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kabisa, na vile vile atulipe Jannatul Firdaus, tuwe ni majirani wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa uchache hayo ndiyo yanayohitajika, na nambari ambayo unaweza kutuma mchango wako, kuna paybill ama till number, samahani, kuna till number ambayo ni 558297 ambayo unaiona hapo katika screen yako. Na vile vile kama ni send money, kuna nambari ya MPESA ambayo ni +254722600533 ambayo pia iko katika screen yako. Hiyo ndo nambari ya MPESA. Vile vile ukitaka kuwasiliana nasi, kuuliza au kupata taarifa zaidi, unaweza ukapiga simu kwa hiyo hiyo namba, au vile vile ukatuma message ama ukapiga simu moja kwa moja kupitia +254777600777, au vile vile kupitia WhatsApp au kupiga simu moja kwa moja inshallah. Na vile vile unaweza ukatupata kupitia njia hiyo. Vile vile kuna watu wangependa kuweka kwa benki ya Straight Path account. Straight Path Dawah tuko na account ya benki, kwa hivyo ukipiga simu tutaweza kupatia utaratibu zaidi ili tuweze kukamilisha mjengo huu inshallah. Tukimalizana huu mjengo inshallah, hapa kutakuwa ni parking kwa ajili ya wanaokuja kusali msikitini. Nafikiri pia tukiangalia upande ule mwingine unaweza kuona kuna ua wa msikiti ama fence ya msikiti ambayo imezunguka kuanzia kule nyuma kwa Markaz imekuja mpaka msikitini mpaka hapa. Kwa hivyo kilichobaki ni juu tu peke yake, tutakuwa tunamalizia pale juu, na vile vile upande wa mbele huku barabarani kuna kipande kimebaki ili tuweze kuweka na geti kabisa inshallah, tuweze kupokea wanafunzi inshallah. Haya yote ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amefanya wepesi, akakugusa wewe, akatufanyia sisi wepesi. Tunaweza kuacha makazi yetu, familia zetu, tunakuja hapa kijijini kwa ajili ya kufuatilia mambo haya na kuyaweka wazi ili muweze kuyajua. Tusipozungumza hapa na kuwakumbusha, wengine hawatajua nini kinachoendelea. Na sisi kusema na kurudia tena na tena, pia tunawafanyia nyinyi njia nzuri ya kutafuta hizo kheri na thawabu katika mchango huu tunaochangia wa kujenga nyumba ambayo itakufanyia wewe njia nyepesi kwenda peponi. Inshallah sina mengi, tuweze kujitahidi inshallah ili tuweze kuhakikisha kwamba mjengo huu unaisha kwa haraka na kwa njia nzuri inshallah, ili tuendelee na program zingine za dawa. Na tunashukuru pia kwa wale ambao wanachangia katika mambo ya dawa, kusupport kazi ya dawa. Kazi ya dawa ni kazi ngumu, ni kazi ambayo ina mitihani mingi, inakuriski maisha yako, kwa sababu unatoka hapa, unaacha familia, unaenda kijijini, unaenda katika mji ambao hujawahi kufika, unaongea na watu ambao hujawahi kuwaona, hawakujui, unawaambia maneno ambayo hawajawahi kuyasikia, na vile vile unawaletea imani tofauti na ile ambayo wameinukia. Kwa hivyo ukienda kinyume na vile wanavyoelewa wao, huenda ukahatarisha hata maisha yako, ukapigwa, utatukanwa na kadhalika. Kwa hivyo lakini hayo yote lazima tuyafanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko duniani kwa ajili ya kulingania hii dini na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata ujumbe wa Uislamu. Maamuzi ni ya mtu binafsi na hidayah ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa hayo machache, naomba tena tuweze kushirikiana katika kumalizia mjengo huu. Kwa hivyo kila mmoja mwenye sadaka yake inshallah tuweze kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina mengi, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
إذا ظلم الهموم
وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
وعم الظلام،
هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.
فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا